Endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza kwamba kumbe tunapopitia magumu tusinung'unike, tusiwape kuwapendeza wanadamu. Udhaifu tutakaopitia, ziki tutakayopitia, hasa sisi watumishi wa Mungu, wainjilisti, watakatifu wa Mungu, tunapoihubiri kweli, yani ukainuka tu ukasema naenda kumshuhudia jirani yangu, naenda nyumba ya ng'ambo kule, naenda kupeleka injili, ndugu yangu, vita hapo ndipo vitaanza. Usihesabu kwamba utapendwa na kila mmoja, watakuheshimu wewe. Biblia inatuambia katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili, Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa 4, fahamu ya kuwa ni nani? Ni furaha. Fahamu ya kuwa mkijaribiwa kwa imani huleta saburi. Tufurahi. Kazi ya Mungu tuiweke mbele. Kazi ya Mungu tusiiweke mipaka. Leo unaambiwa mtu wa Mungu, kazi ya Mungu, Mungu hivi kila mmoja ataenda na matunda. Ninayekuhubiria mtakatifu wa Mungu, nikushukuru sana wewe ambao uko pamoja nami na unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Unajua kuna watu wengine wanapenda waheshimiwe tu kabisa. Mpe ruhusa mtu yoyote ambaye yuko karibu yako afanye kazi ya Mungu. Leo tuna magrupu, hatutaki watu wafundishe, taka sisi tu tuonekane sisi ndo wakubwa kuliko Mungu. Mwingine ana karama, anasikia kufundisha, anasikia kidogo kuhubiri, anasikia kidogo naye atume maandiko yake hata mawili kidogo ajione kumbe na mimi nimekuwa kiroho. Tunawazuia. Usije, usirudie tena, nakwambia wewe nitakutoa. Unamtoa. Na ukishamtoa unapata faida gani? Nafikiri unamkomesha. Huyo umkomeshi, unamkomesha nani? Yuko Mungu ndani yake. Ndio maana hata mimi wakija huku kwenye kanisa, huku kwenye grupu, nawaambia jamani, tutende kazi ya Mungu. Kila mmoja ashike silaha, kila mmoja ni askari, tunakwenda vitani. Wasiangalie ni mjomba wako ni kulipua kama anakuja kinyume. Wasiangalie ni bibi yako anakurogea watoto, bomb kwa jina la Yesu. Wasiangalie yeye ni nani, ni bibi yako amekulea, lakini akija kinyume anapigwa upofu kwa jina la Yesu. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Kadhalika hata mwanaume mchawi. Ni kupiga na kukanyaga, ni kupiga na kukanyaga. Tunabomoa, tunabomoa, tunakanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku wanawaombea hao watakatifu, hao watoto wa Mungu wako na mimi pamoja. Yaani akiona somo ameshalituma sehemu. Nawaombea sana na nawapenda katika jina la Yesu. Mlio ndani ya kanisa langu, mlio ndani ya grupu, mlio huko Poromova, mimi ninapita huko. Nitasema ukweli, ila baadaye nitaingia kwenye maombi kuanzia watumishi wote. Nawaombea, nawaombea, nawaombea. Alafu baadaye ninaingia kutubu. Ninashindana sana na mapepo ya jari. Ninashindana kwa watumishi wa Mungu. Yaani huwa nasema Mungu, bora mimi nisijiombee, ila nitamke neno, Baba, walinde watakatifu wote, walinde watumishi wa Mungu, walinde maskofu wote wanaohubiri Baba habari za kweli. Baba, wanakutumikia wewe, ni Mungu ujuaye roho zao, waepushe na hila za mwovu shetani, maana mapepo yatakuja kuwajaribu, mapepo ya uasherati. Ninakuja ninatoa sadaka, kumbe sadaka ni kwa ajili ya kumvuta mtumishi wa Mungu. Tuwe makini. Maajenti yapo yanapiga vyombo, yani yanapiga vinanda. Anakuja tu siku mbili, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaongozwa na Roho Mtakatifu niwe na waabudu hapa. Kwa kweli Mungu ameendelea kusema pia mimi nimesomea haya mambo. Aka. Hujamlisha neno, mlishe neno. Afundishwe na vijana wenzake kukulia wokovu kidogo, kuomba kwenye maombi asikosekane. Lakini ukishampa mitambo kule, zile waya zile, zile redio zile, sijui nini, kamera. Nakwambia anaitumia hiyo kamera kupeleka ripoti kuzimu. Anatumia hizo nyaya kuziseti mtandao mkubwa. Kuna mtandao mkubwa wa shetani kujaribu makanisa katika ziki. Kuna mtandao ama laptop, kuna antena kwanza. Kuna nyaya kubwa zimepita chini Maana kuna mkuu wa giza, kuna mkuu wa hewa, kuna mkuu wa anga, kuna falme nyingi sana. Lakini leo ukiambiwa we piga piga, we piga piga, kazi zao piga, mipango yao piga, hasira zao piga, mawazo yao piga, wapigwe pigwe kwa jina la Yesu piga, ukipiga piga, inakuwa piga, kwa imani piga, kwa imani piga, ajali zao piga, kwenye daladala piga, kwenye baskeli piga. Mtu anaanza eti maombi gani hayo hatujawahi kuona. Lakini wakwambia nenda harusini mpendwa, nenda ukakate huko kunengua nengua, unaenda unanengua. Mbona useme hivi sasa mnachezaje? Mbona unacheza? Kwenye harusi wakiweka hayo mamuziki ya kidunia na unafunga nguo kabisa. Baba unakuta kachomekea mkanda kaweka hapa yuko anakatika. Kweli? Anauliza kweli? Kwenye kazi ya Mungu unapoambiwa hivi, ukienda askari ushawahi kumuona yuko vitani? Anacheka jamani, huko anapiga bastola. Jamani hao watu wanachekesha mimi, acha niwapige taratibu. Sogea wewe, niko hapa. Ushawahi kumuona huyo? Kwanza uso wake kwanza unakuwa unatisha. Namaanisha kweli huyu ni askari wa Bwana. Huyu anaonekana kweli ni muombaji sana. Huyu anaonekana kweli hana mchezo. Leo hapa watu hataki kukemelewa dhambi. Wamenivunjia heshima. Mimi huyo ni mchungaji, mimi huyo ni mkubwa kabisa, mimi ni askofu, amenivunjia heshima. Leo wamekuvunjia heshima gani? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuvunjia heshima gani? Hataki kukemelewa. Yaani mimi umeniita mimi ni mjinga, umeniita mimi mkuu wa pepo, umeniita mimi sina akili, ila umevunja heshima. Nenda ukatubu. Nani akatubu? Nani akatubu? Maana aliye ndani yako anaifanya maarifu ni shetani. Ndiyo tunamkemea, toka pepo kwa jina la Yesu. Uende kuzimu kawe moto, kawe majivu, ukateketee, wala usibaki hata upunje ya mfupa. Na linatoka lile pepo. Lakini leo watu wanataka waheshimiwe. Mimi ni askofu, mimi ni mwongozaji wa maombi, mimi ni mwimbaji. Oh, mimi huyu. Oh, kanisa hili nisipokuwepo nani mwingine? Mimi siwezi. Yaani hao nikitoka atapata tabu sana. Yaani mimi huyu nayeniona namsaidia fulani. Nisipomsaidia injili haiendi. Kwenda zako. Wewe ni Mungu. Mungu ana watu wake na watu. Kuna watu walikuja kukomesha. Leo hiyo ananifuata WhatsApp eti, oh, mtumishi, halo, samahani, nilikuwa naomba kidogo upunguze, usio unawahubiria watu sana dhambi. What? Aliyekwambia ni nani? Hii, furahini katika ziki yenu. Yaani wewe hata kidogo ubakishi basi unakuwa mtaratibu. Yaani unapunguza. Hii, mapepo yana nguvu, watakatifu wa Mungu. Litakuja likushawishi usihubiri ukweli ili lipate kukunasa. Hubiri utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Yaani anakufuata kabisa anakuambia, sena wewe unakazia sana dhambi. Si unaacha, yaani unafichua mawigi, ma makeup, viduku, mirege, cheni, bangili, hereni, pete, mikufu, minyororo, sijui tatu tatu, simba simba, si chui, mashati ya mnembo mbaya. Mbona wewe ubakizi dhambi, uasherati, uzinzi, uongo, matukano, hasira, ghadhabu. Oh, mama sijui vimekwenda vikarudi. Mimi simuogopi mwanadamu. Nilisha saini kabisa maisha yangu kwamba nifie vitani kabisa na ijulikane kwamba Mungu wa Elia yuko wapi. Lakini sio niwapendeze wanadamu alafu nimkosee Mungu. Sasa anafanya nini? Anafanya nini? Mtumishi wa Mungu utakapohubiri kweli ukawaambia watu jamani tufanye kazi ya Mungu, wakapingana na wewe wakakutenga, inuka wewe na watoto wako fanya kazi ya Mungu. Inuka fanya nini? Waambie wanangu, simama pale upige vyombo. Mwanangu, leo utaimba. Mama, baba, simama hapa tuimbe. Imbeni. Kuna mtumishi mmoja alihubiri utakatifu, akakimbia washirika wote wakamwacha. Akawa anaingia yeye na familia yake. Anaomba, anafika neno, wanasifu na kuabudu, wanatoa sadaka, zaka na zabihu, wanaondoka.
Mungu alipokuja kuona moyo wa huyu mchungaji ni jasiri, hakunyamaza, akaendelea kuingia mitaa kwa mitaa na ubiri na mke wake. Mungu akaona hii ziki ni wape majibu wanadamu, akawapiga wanadamu, wakarudi wakiwa na magonjwa. Mpaka leo kanisa lina zaidi ya watu 5,000. Unafikiri injili ni ya hivi tu? Eti hawezi kutufundisha sisi. We kama uongozwi na Roho Mtakatifu na wala huna ukaribu na Mungu, acha kumzuia Roho wa Mungu. Kwenye Biblia kule kuna watu walikuwa wanatumwa, nenda kwa fulani imekutuma, uende ukamwelezee Bwana asema hivi. Leo nenda ukamwambie mtu, anakuambia umenivunjia heshima, kwani wewe unajiona wa kiroho sana kuliko mimi. Hiyo ndo shida ya wanadamu. Hata Nuhu alipokuwa akitengeneza safina aliwaita, jamani, njooni, njooni mwingie katika safina. Safina ni nini? Ilikuwa ni kanisa. Anasema hatutaki, hatutaki, wanatufundisha nini? Jamani, kuna mvua itakuja. Hakuna, kwenda zako, amechanganyikiwa. Akaingia yeye na watoto wake na mifugo yake, akawanusuru. Yaani tukazidiwa mpaka na wanyama wakati. Leo mtu kumwambia wewe support kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, hakuna, sitaki. Yeah. Ndugu yangu pole sana. Mbarikiwe watoto wa Mungu, mbarikiwe watakatifu wa Mungu mnaofanya kazi na mimi. Mmekuwa na mimi kwenye kanisa langu la WhatsApp kule kwenye grupu, mmekuwa na mimi. Kuna wachungaji huko na heshima zao, kuna maaskofu huko wametulia, kuna waimbaji huko, kuna kila kitu. Niwashukuru watu wa Mungu, siwezi kuwataja hapa majina, wanachapa kazi kweli na waona. Mimi niliwaruhusu wafanye kazi ya Mungu, wafanye kazi ya Mungu. Mtu mmoja tu hapa, yani wananifurahisha sana hatari. Yani yuko spidi sio kwa ya kawaida. Asubuhi anatuma masomo, jioni anatuma masomo, saa ngapi anatuma masomo, kidogo tu anatuma masomo. Unaweza ukamuona Paromova tena ukamuona huku, ukamuona tena kwenye karudi tena. Yani yuko sharp. Halali, anafanya kazi ya Mungu. Lakini wewe hapo ukiambiwa basi hebu eneza injili kutumia huyu YouTube, mtumie ndugu yako, mwambie subscribe. Hii mimi. Lakini ngoja wakwambie msanii fulani anakuja, tayari unabonyeza kengele, unaanza kusupport. Yaani kila siku, jana uliingia muziki huu, anatoa nyimbo huyu. Yaani huyu msanii anatoa nyimbo. Yaani jana alikuwa anacheza, ana dance. Yaani kwenye ukumbi sijui wa klabu sijui wa nini. Hii. Jamani. Hey, mimi ngoja niishie hapo. Ngoja nigune tu. Ngoja nigune. Mtumishi wa Mungu usiache kuhubiri kweli. Mtakatifu wa Mungu usiache kuambia hata kama ni ndugu. Mimi nimeshawaambia ndugu zangu. Nashukuru Mungu wengine wameshaanza kuokoka. Alikuja hapa mtu mmoja akaniletea mtoto, wifi yangu aliniletea mtoto hapa. Aliponiletea mtoto nikamshuhudia pale pale, akatupa hereni, akatupa mabangili, akatupa makorokoro, akatupa mavitambaa ya upako, yalikuwa yamechorwa sijui nani nani huko. Nashukuru Mungu mwanangu tulipoenda kwenye semina akayabwaga maneno yote. Kwamba tulikuwa tunaabudu kanisa fulani, wanatupa vitambaa. Yule mtume sijui mtume akasema anamzika mwanangu alafu anamfufua. Wewe ni Mungu unafufua. Eti akamzika akamfufua. Akamfufuaje? Kwa mafuta na maji. Alikuwa mtumishi wa Mungu huyo. Huyo anauza pete, pete za upako, cheni za upako, bangili za upako, hereni za upako, vitambaa vya upako. Sasa watu leo tunawaambia muwe makini na pete pete na cheni cheni na mabangili, mnasema hamna. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, furahi katika ziki yako. Mtakatifu wa Mungu uliye pamoja nami, kila siku sitaacha kukuombea wewe. Kila siku sitaacha kuwatamka hata kama siwajui, lakini Mungu ajua. Nitakaposimama mbele za Mungu na kusema, Baba, kanisa lako fulani kuna watoto wako wanafanya kazi na mimi, usinyamaze kimya. Rarua yule mwovu shetani anakuja kupanda mapando. Maandiko anasema katika Mathayo 15 mstari wa 13, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Tunang'oa kansa, tunang'oa kisukari, tunang'oa pressure, tunang'oa typhoid kwa watakatifu wa Mungu. Tunaweka baraka, neema na utukufu na imani thabiti katika jina la Yesu.
Ndugu zangu, tuombe hapo ulipo, tuombe, niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante juu ya watoto wako wote ambao wamekuwa nami Bwana toka 2022 mpaka hapa 2023. Tumefanya kazi Baba, tumekuwa pamoja nao, wamekuwa wakitoa maoni yao, wamekuwa wakiongea wakisema, mtumishi wa Mungu usivunjike moyo. Ewe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, ninaomba mimine baraka, wamiminie mara mia wanaotoa michango yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baba, ushusha baraka wanapokuwa kwenye vyombo vyenye moto, wanapokuwa majumbani, malaika zako wa vita wasimame mlangoni na madirishani, wanapokuwa barabarani, malaika watangulie, kama vile tunavyoona marais wanatangulizwa na msafara unatangulia, na hao watu wako Baba, msafara watangulie. Zaidi ya yote, wabariki wachungaji wote, wainjilisti wote, wabariki wote waimbaji wanaoimba katika roho na kweli, wabariki watakatifu wote katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa mwaka huu watauanza salama na wataumaliza salama katika jina la Yesu. Ondoa magonjwa, laana, mikosi katika jina la Yesu. Watoto wao wanapoanza chekechea wasome kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, wapate kazi. Roho za kuferi, roho za kukoswa kazi zishindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.